Masuala haya ya lishe bora ambapo Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ameelezea kughadhabishwa kwake na hatua ya baadhi ya wanasiasa ambao wanaingiza siasa kwenye suala zima la uhaba wa chakula humu nchini. Akizungumza mjini Mombasa, Kiunjuri amesema kwamba wizara yake imefanya kila iwezalo ili kuangazia changamoto zinazoathiri sekta ya kilimo, akitaja kwamba kubadilika kwa hali ya hewa pamoja na kiwango cha chini cha mvua ni baadhi tu ya mambo ambayo yamefanya hali kuwa mbaya zaidi.
Now the prices are at 124. They are escalating to 130. And if the situation is not contained, in the next 1 month, we might hit 140, 150. So we are politicizing here issues, but the fact of the matter is you can see it on the ground. The issue is when the prices of maize are at 3,200, we can stabilize the market at 110, 115. When the prices comes down to 2,300, you can stabilize the market at 90, at between 75 to 90 Kenya shillings. So the issue is, when do you say that we don't have enough? Because if there are enough maize in the market, the prices should be at 90 shillings. It tells you that although there is flow of maize, we are getting this maize at a high, very high price. We have launched the Agriculture Sector Transformation and Growth Strategy, which is another milestone for this government. President Kenyatta himself announced himself to the issue of 100% food and nutrition security for the country. And for us to achieve that, we ought to have had a strategy. This strategy is a 10-year strategy, although in